A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa atammu taslim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ikhwatul muslimin, uhayyikum bitahiyati al-islam al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, watukufu wa Islamu, leo hii tukiwa tupo pamoja katika usiku huu wa sita wa Muharram kwa mujibu wa baadhi ya kalenda, tumejumuika kwa pamoja katika kukumbuka masaib na matukio ambayo yalimpata mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kiufupi ni masaib ambayo yalizifika familia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Historia ya vurugu zote hizi ilianzia mwaka wa 11 Hijra, baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwaka wa 11 Hijra, pakiwa pana tofauti ya tarehe, wengine wakisema ni 28 Safar na wengine wakisema kwamba ni 12 Rabiul Awwal. Ala kulli hal, pale tumesema ulitokea mzozo, mmoja katika makhalifa akiamini kwamba mtume bado hajafariki, khalifa mwingine akaja na kusema hapana, mtume ameshafariki na watu wafahamishwe kwamba mtume amefariki, na akajaribu pia kumfundisha khalifa mwenzake ambaye inaonekana alikuwa amesahau Qur'ani, kwa sababu baada ya kufundishwa yeye mwenyewe alikiri kwa kusema kaanni lam atlu hadhihi al-aya. Sasa hapa ndipo mgogoro ulipoanza. Uislamu ukaanza kugawanyika. Taban, mizizi ya mgawanyiko wa huu Uislamu ilikuwa inaonekana hata kipindi cha Mtume, lakini haikuwa wazi katika kipindi kile. Hapa sasa ile mizizi ikaanza kukithiri taratibu. Na ningependa nikumbushie aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotaka kumshusha au kumteremsha Nabiullah Adam katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu aliwakusanya malaika na kuwaambia, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika kuonyesha hofu yao walionyesha katika vitu viwili. Kitu cha kwanza, huyo mtu unayetaka kumpeleka atakuwa atasababisha damu kumwagika, na kitu cha pili atasababisha fasadun fil ardh. Vitu viwili, kwamba damu yule unayetaka kumweka hapo Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, vitu viwili, ufisadi katika ardhi na kusababisha damu kumwagika. Mwenyezi Mungu katika ile haya hakuwafahamisha malaika kwamba wale ule mwanadamu au khalifa ninayempeleka hivi vitu hapo vifanya, bali alisema tu kwamba inni a'lamu ma la ta'lamun. Sasa hivi vitu vilikuwa vinadhihiri zama baada ya zama, zama baada ya zama. Ukiangalia katika historia ya manabii, vitu majanga makubwa ambayo walikuwa wakikumbana nayo ni mawili: fasadun fil ardh na umwagaji wa damu. Na mpaka alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hapa Uislamu ukapata pande mbili, ukawepo Uislamu ambao tumeupa jina la Al-Islamu al-Amawi, Uislamu wa Bani Umayya, na Uislamu mwingine ni Al-Islamu as-Samawi au Al-Islamu al-Muhammadi, au ambao wengine wanaita kwamba Al-Islamu al-Asili. Hizi pande mbili zilianza kugawanyika hapa na kuonekana hapa, japokuwa mizizi yake tumesema ilikuwepo tangia kipindi cha Mtume. Na huu Uislamu huu ambao ni Al-Islamu al-Amawi, huu Uislamu mbeleni ulienda mpaka ukagawanyika katika tayari tofauti tofauti. Leo hii tunapokuja kuona kwamba kuna Tayaru al-Madkhali au tunapokuja kuona Daesh, ISIS na wote asili yao ni Al-Islamu al-Amawi, ambao baadaye tukaja tukapata tena Uislamu mwingine ambao ukiwa uko chini ya kundi hili hili ni Uislamu wa Kizayuni, kama vile vile ambavyo tuna Ukristo wa Kizayuni. Kwa hiyo Uislamu huu wa Bani Umayya ukabakia kundi ambalo walikuwa ni katika Uislamu wa kawaida, masuni wa kawaida, lakini chanzo chao ni huu Uislamu wa Bani Umayya, kwa sababu itikadi zao ni itikadi za Kibani Umayya, japokuwa wanaihtalifiana katika nini? Katika kupetuka mipaka na kuto kupetuka mipaka kwenye zile itikadi. Lakini hapa hapa ukapatikana Uislamu wa Kizayuni katika huu Uislamu wa Kibani Umayya. Sasa tunapokuja kurejea kuangalia kama mada yetu inavyosema, Karbala na migogoro inayoendelea Mashariki ya Kati. Taban, migogoro ya Mashariki ya Kati ina historia ndefu. Miongoni mwa historia yake ni hii hii Karbala ambayo tunaiongelea hapa, kwa sababu tukio lenyewe la Karbala pia lilitokea katika ukanda huu huu wa Mashariki ya Kati ambayo tuko nayo leo. Kwa hiyo ni migogoro ambayo katika historia ina mizizi mirefu. Lakini migogoro hii ambayo tunaikusudia hapa ni hii migogoro ya mizozo ya kisiasa ambayo leo hii tunaiona kati ya Waislamu au jamii za Waislamu na jamii za Kizayuni. Yaani tunakusudia kwamba hizi nchi ambazo mwanzo zilikuwa ziko chini ya utawala wa Waturuki, Ottoman Empire, kabla ya kuanguka kwake na kuchukuliwa na Waingereza, miongoni mwao ilikuwa ni nchi ya Palestine. Nchi ya Palestina ambayo ina mizizi na asili yake tangia zamani, ambapo Wapalestina walikuwa wakiishi katika nchi hiyo tangia hapo awali. Taban, Tumejaribu kuelezea katika baadhi ya harakati historia kamili ya chimbuko la Palestina na historia kamili ya hawa wa Israeli, Banu Israel, chimbuko lao ni lipi na ni vipi hawa watu walipatikana? Je, wanahusika na nani? Hawa Waisraeli, hawa Wazayuni waliokuwepo leo wanahusika na hii ardhi ya Palestine au hawahusiki nayo? Hii tulijaribu kuielezea kwa upana katika baadhi ya harakati, na tukichunga muda hatutoweza kulizungumza swala hilo kwa hapa. Sasa tunapokuja kurejea katika hawa mabwana wa Kizayuni ambao wamejipandikiza ndani ya Uyahudi, kwa sababu hata huu Uyahudi pia kuna Uyahudi kama dini ambayo ilikuwa inajulikana walioshushiwa Taurati, alafu kuna Uyahudi wa Kizayuni. Kwa hiyo hizi fikra za Kizayuni hizi ndizo fikra ambazo leo hii tukija tukiangalia zimevurugwa hii Mashariki ya Kati kwa ujumla. Na fikra hizi chanzo chake kikubwa ilikuwa ni mwaka 1897. Mwaka 1897 lilianzishwa baraza la Wazayuni ulimwenguni, World Zionist Council. Baraza hili lilianzishwa kwa lengo la kuwatafutia Wayahudi. Tabaan, lengo lao walikuwa wakiingia kwa mlango huu kwamba tunahitaji Wayahudi wapate makazi yao maalumu, baada ya kuwa Wayahudi wanaishi maeneo tofauti tofauti, wametapanyika katika nchi tofauti tofauti. Sasa hawa watu sisi tuwaanzishie wapate eneo lao maalumu ambalo wataweza kuishi pasi na kubughudhiwa. Baraza hili linaanzishwa na bwana mmoja ambaye alikuwa ni wakili, mwanasheria, na vile vile alikuwa ni mwandishi wa habari, alikuwa akijulikanwa kwa jina la Herzl. Sasa hawa watu kama tulivyosema kwamba nchi nyingi za Kiarabu zilikuwa ziko katika himaya ya Waturuki, Ottoman Empire. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, Waturuki walikosa himaya zao nyingi sana. Miongoni mwa hizi himaya ambazo walizikosa ni hizi nchi za Kiarabu, ikiwemo na Palestine. Ikaingia mikononi mwa Waingereza. Nchi hii kipindi iko mikononi mwa Waingereza, tangia kipindi hicho inajulikana kwamba ni Palestine. Wakati huo Israeli haina jina duniani. Hakuna nchi ambayo inajulikana kama Israeli, kwa sababu katika historia nchi hii imeanzishwa mwaka 1948 baada ya kufanya mauaji makubwa sana na vigenge vyao vya kigaidi. Walikuwa wana vigenge vya aina tatu ambavyo vilikuwa vikifanywa ugaidi, na viongozi, cha ajabu, viongozi wa makundi hayo yote, mmoja ndo alikuwa waziri wa kwanza, waziri mkuu wa kwanza wa Israel, mwingine akawa waziri mkuu wa pili wa Israel, mwingine akawa ni waziri mkuu wa tatu wa Israel. Hawa viongozi wa hivi vikundi vya kigaidi ambavyo viliua watu wengi sana, mauaji ya Deir Yassin, zaidi ya watu 107 wameuawa, ni vikundi hivi hivi wa Palestine wameuawa. Mauaji walioyafanya katika hoteli ya King David Hotel Ni hawa hawa, yani walikuwa wakiua wa Palestine, wakiwaua na Waingereza, ili mradi kuhakikisha kwamba wao lazima wapate sehemu ya kuishi, iwe ni kwa mabavu, iwe ni kwa nini. Fikra kama hii ambayo iliingia kwa Wazayuni ikawa inatekeleza mauaji ya kinyama kwa namna hii. Sasa tutakuja tutaangalia ni kwa nini mada hii nimeihusisha na Karbala, kwa sababu tunasema Karbala na migogoro inaendelea mashariki. Kuna mafungamano yapi kati ya matukio haya na tukio la Karbala, na ni kwa nini mwaka 1979 Al-Imam Al-Khomeini baada ya kufanya mapinduzi ya Irani akatoka na slogan kuu tatu. Miongoni mwa slogan alizotoka nazo, moja ilikuwa ni kwamba Israeli lazima tuhakikishe imefutwa katika huu ulimwengu. Nyingine ikiwa ni kwamba kila mnachokiona hichi tulichonacho leo kimetokana na Ashura, kimetokana na Karbala. Ni kwa nini? Haya yote inabidi tuyaangalie katika muktadha huu. Taban, kama muda utatutosha, usipotutosha tutakapofikia ndio hapo hapo. Sasa hawa watu baada ya kufanya mauaji makubwa kama tulivyosema, wakalipua hoteli ya King David Hotel mwaka 1946 na vile vile 47 kama tulivyosema walifanya mauaji ya nani, ya Wapalestina ambao walikuwa wakiishi maeneo ya Dairi Yasin, wakawaua kule Jerusalem kinyama kabisa. Hapo sasa Waingereza na zile nchi ambazo zilikuwa zikijulikana kwamba ni nchi zenye kura turufu katika Umoja wa Mataifa, wakakaa, baraza la Umoja wa Mataifa likakaa, lilivyokaa likajadili sasa kwamba hawa watu wachukuliwe wapelekwe Palestine. Wakati huo hawa watu walikuwa ni wachache, hao Wayahudi wanaokusudiwa walikuwa hawapetuki 600,000. Na ukija ukirejea wa Palestine ambao walikuwa wakiishi kule Palestina, walikuwa ni watu ambao si chini ya 1.5 million. Lakini maamuzi yanakuja yanatoka kwamba 56% wapewe kina nane? Wapewe hawa Wazayuni ya ardhi, ambao ndo walikuwa ni wachache, lakini wapewe asilimia ambayo ni kubwa. Angalia dhulma ambazo hapa zinapokuja kuanza. Swala lile kidogo likawa ni zito kwa upande wao, wakafanya vurugu, zikawa kuna vita vya nani. Taban, kwanza baada ya kupita hili, hawa jamaa ikawa ndio kama wamehalalishiwa sasa mauaji, kwa sababu walikuwa wanajeshi, wakaenda sasa wakawa wanavamia, wanachukua miji kwa nguvu, wanawatoa Wapalestina kwa nguvu, mpaka wakafikia hatua ya 80% ya ardhi ya Palestina wameichukua. Wapalestina wengi wakakimbilia Gaza, wengine wakakimbilia Jordan, wengine wakakimbilia kusini mwa Lebanoni, wengine wakawa wametapanyika kwa sababu ya kukimbia hivi. Wao walikuwa hawana jeshi, hawana chochote. Sasa hizi vurugu baada ya kuwa zimekuwa nyingi, mauaji yamefanyika mengi sana, likaja likafanyika baraza la pili la Umoja wa Kimataifa, ambalo baraza lile likaja likaamuru kwamba baada ya vita vya siku sita, maana vilipiganwa vita vya siku sita, ambavyo vita hivi vilisababisha, yani tuseme takriban Ni eneo zima yani wakawa wamelichukua, ndio hiyo ikawa imebakia kama 20%. Sasa katika maazimio yaliyopita kwamba warejeshewe wa Palestina ardhi yao iliyokuwa kabla ya nini? Kabla ya vita vya siku sita. Ni kwamba Waisraeli wabakie na ile ile 56% ambayo walipewa tangia mwanzo, alafu na 40% irudi kwa nani? Kwa Wapalestina. Bado hilo swala likawa ni gumu, ni zito, na ndio swala ndio chanzo cha Wapalestina kuanzisha harakati zao za kujikomboa. Kikatoka chama ambacho kilikuwa kikijulikana kama PLO kwa ajili ya kutaka sasa kutetea haki za Wapalestina. Tabaan hichi chama baadaye tutakuja kuona kilikuwa kina mgogoro na Hamas, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa Hamas bado haijaanzishwa. Sasa hawa watu katika maisha yao walichokuwa wamekifanya wa Israel ni kuhakikisha kwamba Wapalestina wanazingirwa kila eneo. Maana wengi walienda wakawa wamejikita Gaza. Sasa ile Gaza sisi tuizingire kiasi cha kwamba tuhakikishe hakuna kitu ambacho wanakipata, sio maji, sio nini, kwa sababu ilikuwa kila kitu kwanza pale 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 Gaza wao ndio wanaokizalisha. Kwa hiyo wakawa wamewawekea vikwazo na mzingiro ambao huwezi ukauvumilia. Ni kama vile Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam alivyoshuka katika ardhi ya Karbala, tunaona kwamba mzingiro aliyokuwa amewekewa ulikuwa sio mzingiro wa kawaida. Taban hatuwezi tukafananisha, na haiwezekani hata siku moja tukio la Karbala ukalifananisha na tukio jingine, lakini tunajaribu kuelezea, kuonyesha hawa mabwana fikira zao ndio zile zile. Al-Imamu Al-Hussein alikuwa hapati maji, alikuwa hapati chakula, alikuwa hapati msaada wowote, na kila mtu aliyekuwa akionekana anampelekea msaada alikuwa anazuiwa. Na vile vile hawa mabwana, hata ukija ukiangalia baada ya Oktoba 7, mapigano walioanzisha Oktoba 7 ambayo ni maarufu kama Tufanul Aqsa, yaliyosababisha mzingiro kiasi cha kwamba hata hizi meli ambazo zilikuwa zikijaribu kupeleka msaada mpaka sasa hivi huo mzingiro wako nao. Meli hizi za Sumudi hizi ambazo zilijaribu kupeleka msaada pia zilikuwa zinazuiliwa. Mashirika ya dawa yaliyokuwa yakijaribu kupeleka dawa yanazuiliwa. Vyakula vilivyokuwa vikipelekwa vinazuiliwa, kwamba hawa watu tuwaache wafe na njaa. Bado hawajaridhika kuwaua, kuwapiga na mabomu watoto wadogo, wanawake bila ya huruma, lakini tuwaweke katika mzingiro ambao mzingiro huu utawasababisha wao wenyewe tu taratibu wafanyaje, waondoke, wasalimu amri. Haya ni matukio ambayo tunayaishi na tunayaona, sio vitu ambavyo tunavisoma kwenye vitabu, kwa sababu tunaporejea tukio la Karbala asilimia kubwa tunalisoma kwenye vitabu, lakini leo hii unaweza ukareflect lile tukio la Karbala na ukareflect ule unyama waliokuwa wakiufanya wakina Shimri, Umar ibn Saad, Ubaidillah ibn Ziyad, Yazid ibn Muawiya na wengine wengi. Unauona leo unyama huu unatokea kwa hawa viongozi waliokuwepo mbele yetu. Tunaushuhudia leo unyama huu mbele ya macho yetu katika nchi tunazoishi.
Vya Ramadhani hivi juzi tu vimetokea hapa Iran. Kitu cha kwanza kabisa walichokifanya ni nini? Ni kuhakikisha wanaenda wanaua watoto wasiokuwa na dhambi, ambao hata kushika bunduki hawawezi, ambao hata kusogea mbele hawawezi. Waulize sababu yake ni nini? Hakuna sababu. Ni masomo ya kinyama waliyoyapata kupitia siasa za kina Yazidi. Yazidi si ndio huyu aliyetoa amri akauliwa mtoto aliyekuwa ananyonya, akapigwa mshale wa shingo mtoto anayenyonya. Sasa jiulize, yule mtoto alikuwa ana dhambi gani? Ni kwa nini unatoa amri ya mtoto kuuawa? Ni kwa nini? Lakini kabla hujapata jawabu,
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
njoo uwaulize Marekani, njoo uwaulize Israel, wale watoto wa Minab katika shule ile ya Shajaratu Tayyiba walikuwa wana dhambi gani mpaka kutolewa kafara katika vita? Kwa hiyo huku masomo tunayasoma kwenye vitabu, lakini huku tunayashuhudia kwa macho yetu. Hizi dhambi hazijaanza leo, hizi dhambi zina mizizi yake. Unapokuja kurejea katika hivi vita vya Palestine baada ya hii tufani al-Aqsa, moja ya matukio ambayo yanasikitisha zaidi tabaan, hata ukija ukirejea katika vita hivi vya Ramadhani na vita vya siku 12 vilivyopita, ni kwamba wahanga wakubwa hawakuwa ni wahusika wa kijeshi, yani si wanajeshi. Wahanga wakubwa wa vita, kama ukipiga mahesabu, unakuta ni wanawake, unakuta ni watoto, ndio wahanga wakubwa wa kivita. Bomu linatupwa katika nyumba ya watu wanaoishi kawaida, wanauawa, si katika kambi. Tarafu mukabil wanachoangalia, wanaangalia wale wahusika maalumu, lakini tarafu hii la, haichagui yoyote, wao wanaua. Na ndio vile vile ilivyokuwa katika uwanja wa Karbala. Ukija ukiangalia masahaba wa al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, watu wote ambao waliwaua walikuwa ni wanajeshi wa Yazidi, wote walikuwa ni wanajeshi wa Yazidi. Lakini njoo uangalie upande wa pili, watu waliouawa na wanajeshi wa Yazidi, je, wote walikuwa ni wanajeshi? Hakuna. Waliua wanajeshi, wasiokuwa wanajeshi, watoto. Wao ilikuwa kila anayejitokeza wao wanaua tu. Bado hawakuridhika hapo, wakarejea hata wale wasiojitokeza, waliokuwa wako katika mahema, wako katika nyumba, wamejihifadhi, wakatia moto, walioleta kiburi pia wakaua. Sasa haya matukio ambayo tulikuwa tunayasoma leo hii tunayaona kwa macho yetu, leo hii tunayashuhudia wenyewe kwa macho yetu. Al-Imam Al-Khomeini ridwanullahi ta'ala alayhi mwaka 1979 Taban, nimejaribu kufupisha ili kuendana na muda kwa sababu mada kidogo ni ndefu na karatasi kama kadhaa hapa. Mwaka 1979 anafanya mapinduzi katika hii nchi ya Iran kuondoa utawala wa Shah na kuileta Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Jamhuri ya Kiislamu ya Irani inakuja. Al-Imam Al-Khomeini kama tulivyosema alitoka na slogan tatu, kauli mbiu tatu. Kauli mbiu ya kwanza ya Al-Imam Al-Khomeini ilikuwa ni kauli mbiu ya kusema kwamba sisi tunaweza. Kauli mbiu hii ambayo iliwasababisha Wairani wakaweza kuhimili vita vya miaka isiyopungua 8. Sisi tunaweza. Kauli mbiu hii iliwaacha Wairani wakaweza kuvumilia shida ambazo walizozipata baada ya kufanya yale mapinduzi. Kauli mbiu hii iliwafanya Wairani wakaishi kwa mkate. Mwirani akila mkate mmoja asubuhi, huenda asile tena mpaka kesho tena asubuhi. Taban, vitu hivi mtu akikueleza unaweza ukasema hapana, huyu ustazi anadanganya. Lakini kwa ambaye ameishi Irani nadhani anaelewa. Mgogoro kidogo tu, kuku zimepotea, hazipo, sijui nini hakuna, usikia kitu hakipo, vitu vinapotea tu hivi hivi. Au unaenda kwenye nyama unakuta foleni hapa na kule. Kwa hiyo Wairani waliweza kuvumilia na kauli hii ya kusema kwamba sisi tunaweza, ma mitawani. Kauli mbiu ya pili ambayo alikuja nayo Al-Imam Al-Khomeini ni kusema kwamba Marekani ni shetani mkubwa na Israeli ni lazima tuiondoe katika hii ardhi, tuifute katika hii ardhi. Kauli mbiu hii ndiyo ambayo mpaka leo inamuumiza kichwa Muisraeli. Ndio maana mnaona hata katika mkataba huu walioweka juzi huu, Waisraeli walikataa, wanasema sisi hatukubaliani na fikra za hayo maafikiano. Sababu kubwa ni kwamba Irani haitambui Israeli kama ni nchi. Hawatambui kwamba hawa ni lazima waondoke katika hii ardhi. Sasa hebu tujaribu kuangalia huyu imamu, wewe umefanya mapinduzi yako katika nchi yako yameisha, basi swala la Palestina linakuhusu nini? Alafu wewe ni Mwajemi, si Mwarabu. Wa Palestina ni Waarabu. Mbona wakati huo nchi za Kiarabu kuna Saudi Arabia imekaa kimya, kuna nchi kama United Arab, hizi Emirates zimekaa kimya, kuna nchi kama Qatar imekaa kimya, Jordan imekaa kimya, Misri, Tunis na nyingine zote zimekaa kimya. Wewe ni kwa nini unakuwa unashughulikia ili swala la Palestina? Hapa ndio utajua kwamba thaura ya imamu ilikuwa ni thaura ya kuusimika Uislamu, si kuikomboa Irani peke yake. Na ndiyo maana kauli mbiu yake ya tatu aliyokuja nayo Al-Imam Al-Khomeini ridwanullahi ta'ala alayhi, anasema kwamba kullu ma indana min Ashura, kila tulichokuwa nacho kinatokana na Ashura, kila tulichokuwa nacho kinatokana na Karbala. Na ndio maana unaona wakati imamu yuko Ufaransa, moja ya njia ambazo zilitumika kufikisha ujumbe wa imamu, walitumika viongozi wa dini katika majalisi za al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Ni jinsi gani Karbala iliweza kurekebisha baadhi ya sehemu ndani ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kila tulichokuwa nacho kinatokana na Karbala, kila tulichokuwa nacho kinatokana na Ashura. Imam Khomeini amefanya mapinduzi si kwa kujiangalia yeye, bali ni kwa kuuangalia Uislamu. Na ndiyo hapa tunaporudi kwa maneno ya al-Imamu al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, alipoambiwa akampe bai'a Yazid ibn Muawiya, al-Imamu al-Husaini alisema maneno haya yafuatayo: inna ahla baiti nubuwa au ahlu baiti nubuwa wa ma'adini risala wa mukhtalafi almalaika wa bina fataha Allah wa bina khatam wa Yazid rajulun fasiqun sharibul khamri qatilun nafsi muharrama mu'linun bil fisq laysa lahu hadhihi almanzila wa mithli la yubayi'u mithlahu. Nukta muhimu tatu katika ujumbe wa al-Imamu al-Hussein. Nukta ya kwanza kwamba huyu mtu anasifika kwa maovu yote, rajulun fasiqun atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Rajulun fasiq. Huyu nukta ya kwanza. Nukta ya pili anasema laisa lahu hadhihi almanzila, si mtu wa manzila hii, hastahiki hichi cheo. Kwa hiyo kwa ibara nyingine al-Imamu al-Hussein anasema lao angelipatikana mtu mwenye hadhi ya hichi cheo mimi nisingetoka, lakini huyu Yazidi hafiki katika hili eneo, sio sehemu yake. Nukta ya tatu, wa mithli la yubayau mithlahu, mtu ambaye yupo kama mimi hawezi akampa bai'a mtu kama Yazid. Al-Imamu al-Hussein alayhi salam katika kumkanusha hakusema kwamba huyu laisa min Quraishi, hapana, hakutumia matamko hayo, bali vipengele vyote vilikuwa vinalenga dini. Kwa hiyo thaura yake ni thaura iliyokuwa imeutazama Uislamu, na wala si umimi wala si ukabila wala si utaifa, ni thaura iliyokuwa imeutazama Uislamu. Na vile vile tunapokuja kuangalia thaura hii na thaura ya al-Imam al-Khomeini ridwanullahi ta'ala alayhi, asasan taban, unakuta kwamba nayo ilikuwa ni thaura iliyouangalia Uislamu. Na ndio maana baada ya hii thaura al-Imam al-Khomeini alielekeza macho yake kwa nchi, katika nchi zote zilizokuwa zinadhulumiwa. Watukufu wa Islamu, mada hii ni ndefu na tumejaribu kuweza kuifupisha fupisha ili tuweze kuendana na muda na tusiwachoshe mashehe zetu katika siku hii ya leo. Insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wakayafuata yale yaliyokuwa bora zaidi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba' wa arina albatila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.